Ayo makuzeyo zeyo makuzeyo makuzeyo zeyo makuzeyo magacha ayo omweri.
Kwa majina ni Daniel Bichok John Dang, captain Nairobi United. Tumekuja hapa Kampala, tumekuja kucheza CAF Confederation Cup. I think most of you tunaisikianga tu na tunaionanga tu kwa TV, but tumekuwa hapa, tumekuja. God is good and nashukuru sana. I think kulingana na wenye watu walikuwa wanaona, tumetoka ligi ya chini sana. Hata hiyo Premier yenye tunaenda this season hatujaiguza bado, lakini God amekuwa mtrue sana kwetu and ndio hao sisi watu wa NSL tumekuja kucheza hii sasa ni second highest league after hiyo CAF Champions League. Hii ni Confederation. Hakuna feeling nyingine, sidhani kama kuna ingine, but yeah, tunashukuru Mungu, tupambana tunaye kesho na inshallah itakuwa sawa. Tunashukuru sana pia wa boss Johnson Arthur Sakaja ame make sure wachezaji wamekuwa pamoja hii wiki for the past 3 days or 4 days. Ame make sure wachezaji wamekuwa pamoja ndio wa bond, wasifikirie kitu yoyote. Yeye hutuambia we fikiria tu mpira, yeah? Kutoka last season tumefikiria tu hiyo mpira. Ame make sure hakuna mchezaji mwenye amekuwa na noma, na juu ya hiyo shughuli yote yenye amefanya tuko hapa, unaona. All thanks to him and all thanks to God.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, vijana walijituma poa, walijituma vizuri sana katika mechi za cup, na tunashukuru kwamba tumepata hii nafasi kuwakilisha Kenya katika bara la Afrika, na hii ni competition ambayo itapatia vijana nafasi mzuri ya kujionyesha na pia katika kuwakilisha Wakenya katika hii mchezo. Nadhani Kenya iko on the rise in football, na hii ni nafasi poa ya kudhibitisha ya kwamba tuko na uwezo wa mpira na tunaweza fanya kazi mzuri. Morale ni mzuri sana katika camp. Nadhani pia ma injuries hatuna kwa saa hizi, na vijana tangu tukuje hapa tufike hapa Uganda wamekuwa na moral. Hata tukiwa Kenya mazoezi yetu ya mwisho ilikuwa mzuri sana, na naona tukikuwa na matokeo mazuri ile itafurahisha Wakenya. Kwanza ni mara yetu ya kwanza, na pia si kusema ati ni mara yetu ya kwanza kwa katika competition kama hii. Tumekuwa katika cup kule Kenya na haikuwa rahisi, tumepata matimu ngumu ngumu, so pia hapa tutarajii itakuwa rahisi. Na najua watu wengi wanadhania tumekuja tu kuparticipate, lakini nawaambia hapana, sisi tumekuja na tunataka kitu kwa hii cup. Vijana waliniambia hii ni cup yao na wanataka kitu, na mimi niko na imani watapata ile kitu wanataka. Kwanza kabisa kucheza bara la Afrika kabla kucheza ligi, nadhani kwetu kidogo ina changamoto, kwa sababu sana sana unapata maybe hatujakuwa competitive pale nyumbani, na ina changamoto yake, na pia hiyo maybe katika wasimamizi wa ligi nafaa waangalie hiyo changamoto, kwa sababu kwa saizi ndio kuna maligi zimeanza na kuna zile maybe wamecheza game mbili tatu, na hiyo inasaidia sana, especially ukikuwa katika competition kama hii inawasaidia kuwa na hiyo uzoefu na hiyo match fitness. So I think ni changamoto, lakini nafurahi tulikuwa na tournament ya Elite Cup ambayo pia tulipata nafasi ya kucheza na timu kubwa na zilitupatia mazoezi mzuri sana. So katika maandalizi yetu, na I'm counting on that preparation.